Tunataka mabadiliko ya sheria na katiba, kuwapa wananchi uhuru wao kwa ukamilifu na kutokuwafunganisha wananchi kwa lazima na vyama vya siasa. Kenya wanagombea watu nafasi ya urais bila kupitia chama cha siasa. Hata taifa kubwa kama Marekani limekuwa na watu kama kina Ross Perot wanagombania urais wa Marekani, mgombea binafsi hatoki kwenye vyama vikuu viwili cha Republican na Democrat. Hapa kwetu kila mmoja lazima apite CCM, apite Chadema na vitu kama hivyo. Tunataka wananchi wawe na uhuru kwa 100%. Akipenda kupitia kwenye chama sawa, akiamini kwamba anaweza akachaguliwa bila kujifunga na chama chochote, ruksa. Tunataka sheria za uchaguzi zinazoweza kuhoji matokeo ya kura za urais ndani ya mahakama. Nchi hii sheria inasema rais akishatangazwa, hata kama ameiba kura, huwezi ukahoji mahali kokote, biashara imeisha. Tunasema hapana, rais kura zake kama tuna wasiwasi wa wizi wa kura ziojiwe mahakamani kama wanavyofanya Kenya. Tanzania wanasema mtu akikosa mshindani wake anapita bila kupingwa. Ujinga huo utakoma. Kwa matokeo yake wanaengua wagombea wa vyama vya upinzani ili watu hao wapite bila kupingwa. Uchaguzi uliopita, uchafuzi uliopita, wabunge 47 akiwemo Waziri Mkuu Majaliwa eti walipita bila kupingwa baada ya kuengua wapinzani. Hatutakuwa na sheria na kanuni za kihuni za kuengua watu. Watu hata wakikosea fomu wataambiwa kajaze tena fomu, umekosea kujaza. Tunataka uchaguzi wenye ushindani wa kweli, kuenguana kuenguana basi. Na tulikubaliana na rais, na namshukuru alipokea maneno yangu kwamba tusirudi kamwe nyuma tulikotoka. Never, never and never again. Hebu semeni hivyo ndugu zangu wa Mugumu, never, never and never again. Sawa sawa. Maana yake kamwe, kamwe, kamwe kabisa tusirudi tena tulikotoka. Kwa hiyo tusirudi kwenye zile chaguzi za watu wetu kupoteza maisha. Tusirudi kwenye chaguzi zenye aibu ya kuiba kura. Tutengeneze nchi ya watu wanaojitambua. Sasa nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wa Mugumu, ningetamani niongee sana lakini muda hautanitosha. Tusilalamike, tujipange. Tuna fursa sasa ya kufanya siasa. Tunataka watu makini. Na viongozi wangu wa Chadema niwaombe kabisa, hii kazi ni yetu wote. Kuna mwingine atafikiri kwamba Marwa Warioba amekuja leo, sasa Msubati itakuwaje? Tunawahitaji kina Msubati 100, tunahitaji kina Marwa Warioba 100. Tunazungumza habari ya kwenda kuunda serikali ya nchi, hatuzungumzi swala la ubunge hapa. Tunawahitaji miongoni mwenu kuna watu wenye uwezo mkubwa. Njoni Chadema, jitokezeni. Tunahitaji madiwani wazuri, tunahitaji wabunge wazuri, tunahitaji wakuu wa idara za serikali. Na ninyi askari wetu msio na hofu. Tutapokwenda kukamata serikali, hatutaagiza jeshi kutoka Kongo. Askari wetu ndio ninyi, tutaendelea kuwatumia, lakini sasa mtatumika kistaarabu na marupurupu yenu yataangaliwa, mtakaa vizuri fresh kabisa. Au namna gani? Au namna gani jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, tusilalamike tena. Huyu mbuzi ameshaelekea kibla. Nikumalizia tu. Hawa jamaa nawaambieni kwenye sheria na tume huru, mimi sijui atafanyaje. Maana mama anasema lazima tuwe na tume huru. Okay. Na sheria zetu turekebishe. Okay. Mama, mnajua hiyo shughuli, lakini sisi wanaogopa, wanasema mama unaharibu. Hawa jamaa yatatumaliza asubuhi. Mimi nikamwambia kweli, misa ya kwanza hampo. Kwa hiyo tunawataka wafanyabiashara wetu mfanye biashara kwa furaha. Biashara isiwe adhabu.
Wanakuambia Tanzania ukiweza kufanya biashara basi wewe unaweza kufanya biashara mahali popote, kwa sababu ya ugumu wa kufanya biashara nchi hii.